Vitu vilivyofungwa kwenye maisha yako vinakwenda kufunguliwa, kwa sababu sadaka inakwenda kunena mema kwa ajili yako. Oh Yesu, achilia Roho yako Mtakatifu atufundishe, yeye aliye mwalimu mwema. Mimi nimefundisha kwa sehemu Bwana, wewe unaweza kufundisha yote, unaweza kufinyanga, unaweza kutengeneza, unaweza kufinyanga, unaweza kutengeneza, ili tuwe na uwezo wa kutoa sadaka. Wala watumishi wa Bwana, tusiende haraka. Ni saa ya matengenezo hii. Jambo hili ni kubwa sana, ni kubwa sana wanangu, ni kubwa sana, ni kubwa sana jambo hili. Shetani asikusemeshe chochote. Usiangalie nyumbani, usiangalie nini. Shemasi Linda, nisikilize, usiangalie nyumbani, usishughulike na kitu chochote. Mruhusu Roho Mtakatifu wakati huu akufundishe, akufundishe. Roho Mtakatifu akufundishe. Mruhusu Roho Mtakatifu akufundishe, aseme na wewe. Shetani amekunyang'anya thawabu hiyo muhimu, amekunyang'anya funguo hiyo muhimu kabisa ambayo inaweza kufungua milango, makomeo yote ambayo shetani ameyakomeka kwenye maisha yako, na amenyang'anya funguo hiyo, ameinyang'anya, huwezi kufungua milango. Nataka Bwana aifungue njia yako, aifungue njia yako. Sadaka iko hai, inasema mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu na kuombea wewe uliyeinua mkono sasa. Baba, katika jina la Yesu ninaleta watoto wako hawa mikononi mwako. Tazama Bwana, kwa kadiri ulivyosema nasi, kwa kadiri ulivyonena nasi, kwa kadiri ulivyosema nasi kupitia Roho yako Mtakatifu, watoto wako Baba wameipima mioyo yao, wameiangalia mioyo yao, wameona kuna hitaji la kufundishwa na wewe Roho Mtakatifu, nao wameinua mikono yao, wanakuhitaji wewe Bwana, uwafundishe Baba, uwasemeshe Bwana, uwafungue Baba, wape roho moyo mwepesi wakukutumikia, wape moyo mwepesi na ufahamu wa rohoni unaotazama, unayaona yasiyoonekana.